Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merudi katika hapa Karae, kaunti ya Kiambu, eneo bunge la Kikuyu. Mashallah, kwa hii msikiti wa Jamia wa Karae ambao tulikuwa na ombi ya rangi, lakini alhamdulillah msikiti ndio hivyo imeanza kung'ara. Ukiangalia huku juu, alhamdulillah, minara ndio inashughulikiwa saa hii, mafundi wako kwa site. Yaani ukisikia tupo site, tupo site, inaendelea alhamdulillah. Ilikuwa wallahi tulianza na mabati tukamaliza, tukaja sasa rangi ndio hiyo tunamalizia mashallah. Ukiangalia pande hii fesi sasa ya pande hii mashallah inaendelea vizuri sana. Fundi ambao yuko anafanya kazi kubwa sana, manake masjidi saa hii imekaa kama masjidi kweli kabisa, imeng'ara kabisa mashallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Nataka tuingie hapa ndani, manake pia hapa kuna kazi inaendelea mashallah, vijana wanachangamka kuchangamka hapa ndani ya msikiti, ndio kazi inaendelea namna hivyo. Fundi namuona ndio anashughulikia mashallah, msikiti ing'are kabisa. Sasa nashukuru sana kwa wote ambao tulishirikiana. Allah waangalie kwa jicho ya rehma. Kazi ndio hivyo, kazi ndio hivyo, ndani kwenyewe ndio hivyo. Naambiwa ikifika kesho itakuwa tusamalizana mambo ya rangi upande wa msikiti inshallah. Tutaangalia hayo mengine yatakayojiri ndio tuone ni gani. Na tulikuwa tumeongea kuhusu josho, nataka niwaonyeshe, tuende hapo. Kuna ndugu zetu mashallah, na hao waliposikia hii tangazo wakajua inawahusu Waislamu na waumini, manake hii inahitaji waumini mashallah. Ukiangalia fike pande hii, kazi inaendelea pande ya josho pia ni kuisha inaisha. Ukiangalia namna Waislamu walichangamka sana na ikawa kazi ya josho ndio hiyo inatengenezwa, ni kuisha inaisha. Yaani hao mafundi wameenda kama stima, tukisema nasema wamekimbia kama stima. Josho liko karibu kuisha kabisa sasa hapa. Onekana baada ya siku mbili siku tatu josho limeisha kabisa hili. Manake wale mafundi wako hapa ni kazi kuchapa kwenda mbele, hawataki mchezo na kazi mashallah. Mashallah. Ndio hivyo, update ndio hiyo. Kwa tumeelezea kazi ya Allah inaendelea humu vijijini, na Allah awalipe wote waliojileta wakaleta wakakuja wenyewe wakafanya shughuli hapa. Kwa kibla ndio imebaki baki kidogo, wakimalizia malizia ndani wanakuja wakiingarisha kabisa. So ni shukurani tu, sisi hatuna lingine na kuwaombea Allah awalipe hapa na kesho siku ya Kiyama. Wallahi duniani tunaishi kwa muda mchache kisha tunaenda makaburini, lakini unaposikia tangazo la mambo ya Allah unafanya nusra, wallahi naye Allah atakufanyia nusra hapa na kesho kaburini na kesho yaumul kiyama. Manake hii dunia sio ya kujigamba. Wako wapi akina Firauni waliojiita waungu katika ardhi? Wameondoka. Hii dunia kila mtu ataondoka, lakini amal ambao umetanguliza mbele ya Allah, hiyo ndio itakayokusimamia. Hapo ukiona ikimulikwa hivi, utaona hata jeneza ambao watu walishughulikia na ikapatikana iko hapo. Allahu Akbar. Yani kazi imefanyika hapa, sisi hatuna lingine isipokuwa kuwaombea dua kwa Allah, awaangalie kwa jicho ya rehma. Yoyote mgonjwa Mwenyezi Mungu ampe shifa, yoyote na matatizo yoyote Allah amuondolee matatizo yake, kwa sababu ya nusra iliyofanyika hapa. Hata sisi hatukuwa tunaamini kama itakuja kufanyika namna hivi, lakini biidhnillah imefanyika, na ndio hivyo iko kutamatisha, yani tuko mwisho mwisho, we are on final touches, tunamalizia malizia. Basi tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na wote tulioshirikiana nao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
به نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, Ilaah asaa mahad shukri iskale, asagaan ku mahadinay oo maanta caafimaad ina siiyey, nasoo toosiyey.
Alxamdulilah, ilaahaasaa mahadleh. Walaal, idinka ee muslimiinta xoolahooda la baxay ayaan u mahadnaqaynaa. Ilaahay jannatalfirdows ha idinka waraabiyo. Masaajidkii waa u jeedaan sida looga shaqaynaayo, rinjiga wuu ku socdaa, fundiyaasha waa aragtaan ilaa iyo gudaha. Wallaahi muslimiinta xoolahooda Allah u barakeeyo, meel alaala meesha ay joogaanna jannatalfirdows Allah ka waraabiyo. Adduunkan waa muddo yar inta aan ku noolnahay. Ilaaha dartiisa xoolihiina ula baxdeen. Masaajidka finishin uu dhow yahay, wuu dhammaanayaa. Haddaba waxaan doonayaa ilaa gudaha aan idin soo tuso, ilaa gudaha inaan idin soo tuso oo aad gudaha masaajidka aragtaan shaqada ka socoto. Ilaah asaa mahadle. Waad arki doontaan masaajidka gudihiisii shaqaa ka socoto, kor iyo hoosba shaqaa ka socoto, waa u jeedaan, maasha Allah. Masaajid gudihiisaan soo galnay, waa aragtaan shaqada ka socoto. Waxyaabo yaryar oo finishina u dhiman meeshatan. Horta waa horta masaajidkii gudihiisii, waad aragtaan walaalayaal shaqada ka socoto. Annaga waxaan shaqada idin tusaynaa inaan Ilaaha ku mahadino, annagoo idil Ilaaha aan ku mahadino oo muslim naga dhigay, muslimiin naga dhigay, oo haddana masaajidkan inaan ka faa'iidaysanno Ilaahay noo waafajiyey. Marka walaalayaal, Ilaah asaa mahadle, waadna mahadsantihiin meel alaal meesha aad joogtaanba. Sidaas dacwada uga shaqeeya oo diinta wax ugu qabta, masaajidada dhisa, sababtoo ah masaajidada idil Ilaaha iskale, annagana Ilaaha ina abuurtay, Ilaaha ina leh. Xoolaha aan bixinayna Ilaaha iskale, Ilaaha na siiyey. Ilaaha dartiisa aan xoolahan ula baxnay. Ilaahay jannatalfirdows ha naga waraabay. Annagana waqti baan gelinay, idinkana xoolihiin aad geliseen. Ilaahay annagoo idil jannatalfirdows ha naga waraabay. Waadna mahadsantihiin. Waxyaabihii kaloo dhinaado oo soo baxbaxana waa idinla soo socodsiinayna Ilaahay idinkiisi. Kolley wax baa iska soo bixi doono, wax yar unbaa iska soo bixi doono. Waad aragtaan xataa floorgan rinji u baahan yahay, hoostaas ila rinji ay u baahan tahay, albaabadan xataa rinji ay u wada baahan yihiin. Kolley wixii naga badnaado oo culeys nagu noqdo waa idin soo ogeysiinaa Ilaahay idinkiisa. Intaasaan anigu kusoo gebagabeynaya. Walaalihii muslimiinta kulligiin meel aad joogtaanba waad mahadsantihiin. Ilaahayna jannatalfirdows ha nagu wada kulmay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.